Siri ya mama na ukuu wa mama, ilibidi mama awepo. Kwa hiyo uwepo wako ndani ya nyumba ya Bwana ni baraka kubwa sana.
Niwakaribishe wote kama alivyosema mchungaji Mami, sitaweza kuwataja wote majina. Nashukuru sana kumwona dada Janet Wambura, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe wamama. Ninafurahi kuwaona. Ninawapenda. Ninaomba niwatie moyo, msikate tamaa katika kuomba. Mungu wetu hakatiwi tamaa. Unapoona changamoto zimezidi, ndio wakati wako wa kupokea muujiza wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana wamama, wageni walikwa, wenyeji wote. Mungu awabariki sana. Ni furaha kubwa kuona wamama wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kuweza kujijenga.
Jina la Bwana libarikiwe. Awali ya yote, wamama wenzangu, ninawasalimu kwanza wote katika jina la Bwana. Ninawapenda sana. Nimejaa na furaha moyoni kwa sababu bila mama hata dunia isingesimama. Kwa kuwa Mungu alijua siri ya mama na ukuu wa mama, ilibidi mama awepo. Kwa hiyo uwepo wako ndani ya nyumba ya Bwana ni baraka kubwa sana. Haleluya. Wewe utazama ya kwamba mahali hapa kuna jeshi kubwa mno. Kwa kuwa Bwana yuko mahali hapa atatubariki mno. Jina la Bwana libarikiwe. Awali ya yote ninamshukuru Bwana, ninamsalimu Roho Mtakatifu, ninamsalimu Mungu Baba kwa uwepo wako, maana wewe ni Alfa na Omega. Asante kwa huduma, asante kwa baraka, asante kwa kutufungulia mbingu asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ninakwenda kutambua uwepo ya watumishi wa Mungu wote mlio mahali hapa. Siwezi kutambua moja baada ya moja, ila ninawabariki wote waliotoka sehemu mbalimbali, Kongo, hapa Dar es Salaam, makanisa mbalimbali, wana El-Shaddai wote ninawabariki katika jina la Yesu.
Asifiwe sana. Nashukuru sana Mama Janet kuwa mgeni wetu rasmi katika kongamano letu. Hapa kuna risala yetu, tunataka kukusomea risala yetu, kukupa ufumbuzi wa kanisa letu. Mama Janet Wambura tumeanza naye tangu kule Mbweni. Mbweni, kanisa letu la Mabati. Huyu mama tulikuwa naye. Leo hii amekuwa mgeni rasmi. Hebu mchapie Mungu makofi. Mchapie Mungu makofi. Ala ya kongamano la wamama wa kanisa la El-Shaddai Mabwepande. Ndugu wageni waalikwa wa kanisa lote kwa ujumla, natumaini hamjambo na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwako na familia pia. Tunashukuru kwa kukubali ombi letu la kufika hapa kanisani kushiriki pamoja nasi. Hebu mpigeni Mama Wambura makofi na vigelegele. Ameacha shughuli zake zote. Ameona kwanza kulikuwa na hii mvua, angeweza kusema mimi siendi, lakini amekubali kufika mahali hapa. Tunakushukuru sana mama. Ndugu mgeni rasmi, tunakutambua kuwa umeacha shughuli zako nyingi za kiofisi na familia na kukubali kujumuika pamoja nasi hapa kanisani kwenye kongamano letu la wamama. Tunasema asante na Mungu akubariki na kujalie kila haja ya moyo wako. Ndugu mgeni rasmi, Mungu tumemaliza kwa hatua kubwa. Tunahitaji tu fenicha za ndani kama vile viti, meza, AC na kompyuta. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana tangu tuanze kanisa letu.
Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, kama tunavyojua penye mafanikio hapakosi changamoto. Na changamoto zetu ni kama zifuatazo. Choo cha kanisa tumemaliza kwa 50%. Chumba cha Sunday School tumemaliza kwa 70%. Ombi. Ndugu mgeni rasmi, kwa nafasi ulivyokuwa nayo na Mungu anavyokujalia, tunaomba utuwezeshe kukamilisha changamoto hizi. Shukrani. Kwanza kabisa tunakushukuru wewe ndugu mgeni rasmi kwa kukubali kushiriki nasi leo hii, kwa kuacha shughuli zako za ujenzi wa taifa pamoja na familia kwa ujumla. Tunakushukuru mgeni rasmi, waalikwa, mabibi na mabwana wote mliofika mahali hapa. Shukrani zetu pia ziwaendee wote walioshiriki kuandaa ripoti hii. Asante sana. Pamoja na kusoma risala hiyo, ningemuomba mama yetu mchungaji Mamii aje amkabidhi rasmi mgeni wetu rasmi, amkabidhi barua yetu kwa ajili ya siku ya leo. Karibu sana mama.
Ninakukabidhi hili kama ombi letu, na najua ya kwamba ni kwa uwezo wa Mungu atakufanikisha. Tunashukuru mama. Sijui kama una jambo lolote la kuongea.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe wamama. Ninafurahi kuwaona. Ninawapenda. Ninaomba niwatie moyo, msikate tamaa katika kuomba. Mungu wetu hakatiwi tamaa. Unapoona changamoto zimezidi, ndio wakati wako wa kupokea muujiza wako. Ninampenda sana Mungu, amenitoa mbali. Ninapokea risala hii, lakini ninaomba wamama nianze kwanza kabla hatujaendelea na mambo mengine, mnisapoti katika kuchangia hata kwa ahadi, lakini naamini Mungu atawatendea. Nitachangia kompyuta nzuri ya kisasa. Hivi naomba wiki ijayo nitavikabidhi viti, meza pamoja na kompyuta. Lakini kwenye choo nimeambiwa ujenzi umekamilika 50% na Sunday school 70%. Ninaomba kuchangia shilingi milioni 1. Kwa hiyo naomba kwenye hili la ujenzi mniunge mkono.
Haleluya. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa mgeni rasmi. Haleluya! Tumeanza kongamano letu kwa furaha na vigelegele na shangwe. Sasa ndio ratiba zinaendelea kumiminika muda na wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, tuna wanenaji wetu watatu. Tutaanza na mnenaji wetu mpendwa, kiongozi wetu ambaye ni mama mwenye nyumba hii, aweze kutufungulia kwa sababu wageni waweze kufuata nyayo za mama yetu. Karibu sana mama.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mama ubarikiwe sana. Bwana akutunze. Haleluya. Kwa muda wetu, kwa sababu tuna wanenaji watatu kwa siku ya leo.
Kwa hiyo tutaenda na muda. Bwana asifiwe sana. Baba, katika Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa neno nzuri lenye baraka ulioweza kutuandalia asubuhi ya leo. Baba, sema na mioyo zetu. Kile kitabu cha Yohana, Yohana 8 mstari wa 3 mpaka wa 9. Yohana Mtakatifu. Tamani usimame na Yesu. Omba katika jina la Yesu Kristo. Umwambie Bwana neno moja. Hebu omba katika jina. Hebu tazama watoto wako. Hebu tazama ndisi shetani anavyowainda. Oh Jehova Shama. Oh Elohim El-Shaddai. Jehova, tuko mbele zako.
Yaya Yesu, ozomona nazolela, ozomona ntango nazolela,
Oh Yesu, tuko mbele zako. Kuita. Baba, tunakuita. Baba, tunakuita.